Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana pale zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada PAULA. PAULA bana, naona sasa hivi ameendelea kuonyesha ni jinsi gani anampenda MARIOO. Ni jinsi gani anaonyesha upendo wa hali ya juu sana juu ya huyu mwanaume, na ndio maana siku ya juzi aliweza kusema kwamba ana wish kama angempata mapema sana mwamba MARIOO, lakini maana yake unajua kusema kwamba natamani sana ningekupata zamani, basi yule mwanaume wako wa zamani lazima ajisikie vibaya, kwa sababu ni kama vile umerusha dongo fulani hivi, yani kwako, yani kwa RAYVANNY alikuwa hapati furaha kama ambavyo anaipata kwa MARIOO. Ndio maana PAULA anasema kwamba anawishi angempata zamani, anawishi angekutana na Bad zamani, Toto Bad kitambo. Na sasa hivi naye pia kwenye page yake ya Instagram anajiita ni Bad, labda anajiita ni mbaya au ni Toto Bad kama anavyojiita MARIOO, kwamba ni mali ya Toto Bad kama yule anavyojiita Feima Chui wa kike, na sasa hivi ameshaamua kujiita Bad kama jina la mwamba MARIOO. Kwa hiyo sasa kiukweli naweza kusema kwamba penzi limetaradadi na mambo yamekuwa ni mazuri kabisa. Na kitu kingine ambacho naona mabadiliko yanaonekana kwa kasi ni baada ya mwanadada PAULA kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa ameamua kufungulia comment. Tunafahamu posti zake zote huwa anafungia comments, lakini sasa hivi huenda ameamua sasa rasmi aweze kuachia uwanja watu waanze kutoa maoni yao, na hawezi kuumia tena kwa sababu anajiona yuko sehemu sahihi ambayo hawezi akapata pressure yoyote kwa maneno ya walimwengu. Ndio maana ameamua kufungulia comments. Ni baada ya kuposti picha yake moja safi akiwa amependeza, ametokelezea poa kabisa, yuko safi, yuko salama salimin. Sasa kaposti picha na kaja kusema kwamba bad, afu kaka emoji ya mdada fulani hivi, afu kaka emoji ya love, kwamba yes hivi naye pia ni bad kama alivyo bad mwingine. Huyu hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba nakupenda sana. Lakini pia PAULA akamjibu anko wake na kumwambia kwamba anko nakupenda pia. Wasema hiyo bad atachumwa mpaka awe baddest. Muda si mrefu huyo bad atachunwa mpaka awe baddest. Wanasema kwamba ndo kazi yenu kuchunwa, si mnajishaua. Wasema unateseka ukiwa wapi? Akichunwa wewe inakuhusu nini? Kwa mfano mwache achunwe. Mimi napenda sana PAULA pamoja na Toto Bad mwenyewe. Wanasema kwamba wewe ni Azam TV tu, burudani kwa wote, hamna kingine hapo. Wewe ni Azam, wewe ni Azam ni Azam TV, burudani kwa wote. Sasa mbona hata wewe ni burudani tu, cause toka uzaliwe mpaka sasa umetembea na mwanaume zaidi ya mmoja. Wanasema kwamba wivu na maskini, wivu wa maskini ndio unaosumbua tu jamani. Wanasema kwamba na wewe ni Vodacom, kazi ni kwetu. Wasema shawahi kukuburudisha nini mwenzetu, maana umepania kweli kweli. Naona hapa wanabishana. Wanasema kwamba Zewei nampenda huyu msichana, ni Mungu tu ndo anajua. Nikiingia Insta lazima nicheki kwenye peji yake kama ameposti. Nampenda sana PAULA. PAULA wewe nakupenda siku zote. Wanasema Bonnie and Clyde iliishia wapi jamani? Wanasema kwamba wabongo jamani, mbona mwakela hivi? Huyu dada ana kila haki ya kudate na mtu yeyote anayemtaka. Yeye bila ninyi kuzungumzia vibaya, si ni mwanamke jamani, mwacheni afanye kitu ambacho anakiona yeye kwake ni kizuri na kinampa furaha. Usema watu mna malalamiko na maisha ya watu ambayo hata haiwahusu. Sasa PAULA kama aliachana na RAYVANNY na kuwa na MARIOO na yeye akarudi kwa mama mtoto wake, shida iko wapi? Wakati mwingine hapo ni madanga asubuhi na jioni unageuza wanaume tu ovyo. Waume za watu mnaiba. Utamkuta ambaye anamsema vibaya PAULA, muulize yeye wangapi kaachana nao. Yaani ni mpuzi tu. Kwanza ni ushamba tu, akidanga hayakuhusu, maana hata bando hategemei kwako. Mwache adange, mwacheni kila mtu na maisha yake. Wasema vina muda basi, ni swala la muda tu mfupi, tutaona mmeshakwisha temana. Wasema mchune MARIOO mpaka akome na kuaminia mama, badala ya kusema bad aseme nyagi. Wasema kwamba don't let people's negativity block you from enjoying every second. Sema kwamba Mungu amekupa wewe mwanaume, naomba ufurahie naye, acha kabisa kulialia wala usitake watu wakuendeshe na fikra zao za kijinga. Unasema leo hatukuchambe tu au? Unasema nakupenda sana jamani, Mwenyezi Mungu akulinde na mabaya yote. Unasema yani Baby Pau anabadili majina kila mwaka, ilikuwa ni chui, sasa hivi anajiita Bird. Unasema kwamba hivi huyu nguvu ya kumfananisha huyu binti na hawa wavimba mashavu na macho wanatoa wapi? Huyu mwanamke ni mzuri sana jamani. Unasema comments zimeachwa, mwenye ako nalo aliteme kabla hazijafungwa. Unasema usifunge comments, unapendwa na mashabiki zako mdogo wangu. Usiogope maneno ya waja, kazi yao ni maiti. So kwa hiyo wewe umeamua leo ufungulie comments kwa maana yake umekubali kutukana, si ndio? Wanasema kwamba nyie kweli huyu ndo amfananishe na kile kiduu. Mgonjwa jamani, niacheni ugonjwa. Feima haingii kwa huyu binti. Huyu binti ni mzuri sana kuliko mnavyomfikiria. Wanasema caption yangu umeidharau Paula, si ndio? Paula akamjibu akamwambia kwamba niliona haifai. Wanasema nakubali bora wa ulivyomwacha RAYVANNY, maana sikupenda MARIOO ni safi sana, mnapendezana na mko vizuri kweli kweli. Wanasema waambia tumeachiwa leo jamani, haya kazi ni kwetu. Wenye kutoa moyoni na tutoe. Anasema kwamba I know you will find someone who can love you, who can who you are. I say anasema and you will find the true love and not like those who like to play with you games. Anasema kwamba and then he go back. I hope you will understand me. You will find someone who will love you the same way you are. Anasema kwamba nakupenda mdogo wangu, ulipo na mimi nipo. Hicho ndio kitu ambacho ukijue, ulipo na mimi nipo. Anasema kwamba nakupenda mdogo wangu, achana ule andunje, anishajua njama yako, nataka wimbo wa RAYVANNY Forever ubume umbwa wewe. Anasema my heart Paula, nakupendaga sana hadi naumwa, nakupenda mno. Anasema bora leo umefungua comments kidogo, tupate cha pa kuongelea. Anasema leo ulisahau kufunga comment jamani. Anasema kule kuna my wife, kuna my life, huku kuna my soul. Nachanganyikiwa jamani, haya mambo ni mazito kweli kweli. Wanasema wewe ni mzuri bana, wallahi. Wataongea wakichoka wakojoe walale. Bad forever, tunakupenda Paula, wewe ni mzuri. Wanasema kwamba nakupenda wewe mtoto, kwa fashion wewe ni namba 1. Wanasema nilivyoona eti una okay, anasema nakupenda Paula. Nasema kwamba usijali wanasema nini mwaya, shabiki zako tupo, tunakupenda Paula. Wao ni wao na sisi ni sisi, tunakupenda sana. Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Acha nikwambie sasa, binti wewe, acha nikwambie wewe ni mkubwa kuliko chochote.